Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bayyana liibadihi ma fihi salahu dinihim wa dunyahum wa hadharahum bima fihi fasadu ahwalihim wa amwalihim. Wassalatu wassalam ala ma wadaha li ummatihi tariqa alkhairi liyaslukuhu wa nahahum an tariqi sharri wal fasadi liyahdharuhu, wa ala alihi wa sahbihi alladhina ihtadaw bihadihi waqtafaw atharahu wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ali na ashabi zake, hotuba yetu ya leo ina anwani hurmatul ifsadi wa wujubul islah, UHARAMU WA KUFANYA UFISADI, kufanya uharibifu na wajibu wa kutenda mema. Faya ibadallah, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanya sisi tupatikane katika ardhi hii. Lengo lake Mwenyezi Mungu likai nasluka tariqa al-islah, ili tupite njia ya kutenda mema, njia ya kutengeza. Wanabtaida an tariqi al-fasad wal-ifsad, na tuepuke na tukae mbali na njia ya kufanya ufisadi, bali njia ya kufisidi pia. Namna tunavyoshuhudia leo ufisadi ulivyoenea, watu wamekuwa waharibifu, watu wametanguliza mbele maslahi binafsi kuliko maslahi ya umma na jamii kwa ujumla. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amarana an nakuna minal muslihin, ametuamrisha kwamba tuwe miongoni mwa watu wanaotenda wema, watu wanaofanya mambo mazuri, mambo yanayoleta maslahi kwa jamii, tabaan limanhajin wa tariqati al-anbiya, kwa kufuata mwongozo na njia ya manabii, mitume anbiya wal mursalin na mitume mursal. Tunao mfano kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Nabii Shuaib alayhi salatu wassalam. Aliwaambia watu wake, in uridu illa lislaha mastata'tu, sitaki mimi ila kufanya mambo yatakayoiletea jamii maslahi, mambo yatakayowaletea watu wangu maslahi, mastata'tu, namna niwezavyo. Tunao mfano kwa Nabii Saleh alayhi salatu wassalam, alipokuwa anaongea na watu wake, mara moja anawaambia wanasahtu lakum, na nimekupeni nasaha, walakin, lakini nyinyi la tuhibuna nasihin, hamwapendi wanaotoa nasaha. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama haitoshi, naha anil fasadi fil ardh, amekataza, amekemea na amezuia kufanya ufisadi katika ardhi. Akasema ndani ya Qur'ani tukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wayasauna fil ardi fasada, na wanaharakia kufanya ufisadi katika ardhi. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, la yuhibbul mufsidin, Hawapendi mafisadi. Fisadi mahma atakavyokuwa, Mungu hampendi. Hata kama awe ana jina zuri kama la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu hampendi muda wa kuwa yeye ni fisadi. Mungu hampendi. Walihadha, hotuba yetu yaendelea kutuambia kwa ajili hii, la yumkin an yajtamia as-salah wal fasad, maslahi na ufisadi, vitu viwili hivi haviwezi vikakaa pamoja fi ina'in wahidin, katika chombo kimoja. Maana yake hawezi mtu fisadi na hapo hapo akawa mtu mwenye kuleta maslahi kwa jamii, hawezi. Wakati huo huo yeye awe fisadi na muda huo huo awe mwenye kuleta maslahi, hawezi. Akiwa fisadi hataleta maslahi, na akiwa mwenye kuleta maslahi hawezi kuwa mafisadi, hawezi kuwa mwenye kufanya ufisadi. Wala yumkin, wala haiwezekani an yujada almuslihu walmufsid fi makanin wahid, mahala pamoja fisadi na mwenye maslahi wakakaa pamoja. Mwenye kuleta maslahi akiwepo, fisadi atakimbia, au anaweza kumfanyia fitina na uadui kwanza ili amshinde, na pale akishindwa atakimbia, au mwenye kuleta maslahi amkimbie fisadi. Lakini kukaa mahala pamoja haiwezekani. Wa hasala bainahuma tadafu, na baina yao lazima patokee mapambano baina ya mtu fisadi na mtu mwenye nia ya kuleta maslahi. Allah anasema ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, am naj'alu alladhina amanu wa amilu salihat, au nyinyi mwataka tuwafanye wale walioamini na wakatenda mema, kalmufsidina fil ardi, wawe kama watu wanaofanya ufisadi katika ardhi. Am naj'alu almuttaqina kalfujar, au tuwafanye wacha Mungu wawe kama waovu? Sema haiwezekani, haiwezekani. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza hivyo. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, hutuba yetu inatuambia almuslihun wa ma adraka mal muslihun, watu wanaopenda kufanya yenye kuleta maslahi kwa jamii. Lakini hao ni kina nani? Na nini kitakujulisha ili uwajue ni kina nani wenye tabia ya kupenda kuleta maslahi kwa jamii? Anasema dalili yao ni hawa, humu alladhina yuriduna, ni wale wanaotaka siku zote na wakati wote, wayabhathun, na wanafanya juhudi, wanafanya kila aina ya utafiti, an maslahi albilad walibad, kuleta maslahi ya miji na waja pia, kwamba miji na ikiwezekana nchi kwa ujumla wake ipate maslahi kutokana na neema zilizopo katika nchi hiyo, lakini na waja wa Mungu wanaoishi katika nchi hiyo au mji huo au miji hiyo, nao wanufaike na maslahi hayo. Sema hao wenye nia hiyo, hao ndio muslihun, ndio watu wema, ndio watu wenye tabia ya kuleta maslahi kwa jamii. Walmufsidun, na watu mafisadi, humu alladhina yas'auna likharabi albilad walibad, ni wale ambao wanaofanya juhudi, wanaoharakia kuvunja miji na vile vile waja pia kuwasababishia matatizo na dhiki mbalimbali. Walmuslihun, na watu wema, watu wenye tabia ya kuleta maslahi kwa jamii, la yardhauna bima yujadu min munkarati, hawaridhii yale yanayopatikana katika mambo maovu, wa akhta, na makosa yanayotendwa fil mujtama, katika jamii. Bali hao wenye tabia ya kuleta maslahi utawaona siku zote, wayasauna jahidina liizalatihima, wanakwenda haraka wakijipinda, wakifanya juhudi ya kuondoa mambo maovu na kuondoa makosa. Hao ndio watu wema. Wa huwa rasul, na huyu hapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yadribu lana arwa al-amthila, anatupigia mifano mizuri mno bilislah, katika kufanya wema, katika kutenda Kuleta maslahi kwa jamii na miji, wa muharabati alfasad, na kupiga vita ufisadi na mafisadi. Fa an Aisha radhiyallahu anha, pokewa hadithi kutoka kwa mama Aisha, Mwenyezi Mungu amuyaradhi, qalat, amesema inna Quraishan, hakika Makureshi, ahammahum sha'nu almar'a almakhzumiyya, liliwapa umuhimu, waliona ni jambo muhimu kwao, jambo lililomuhusu mwanamke mmoja anayetoka kabila la Bani Makhzum, allati saraqat, ambaye aliyeiba. Faqalu, wakasema, man yukalimu fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huyu alioiba ni jamaa yetu, ni binti katika kabila letu, ni binti katika jamii yetu. Nani aweza kujasiri kwenda kumsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ili adhabu imwepuke mwanamama huyo? Faqalu, wakasema, waman yashtarihu alaihi, na hakuna anayeweza kufanya ujasiri juu ya hilo mbele ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa Usama ibn Zaid, isipokuwa Usama ibn Zaid ibn Haritha, hibbu Rasulillah, kipenzi cha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Fakallamahu Usama, wakamwita Usama wakamsemesha, Usama, wewe ni kipenzi cha Muhammad, unaona hali iliyopo, binti yetu katika kabila la Bani Makhzum ameiba, juu yake iko hatari. Sasa tunakutuma wewe kwa sababu ni kipenzi cha Muhammad, nenda kamshawishi, nenda kamuombee ili asamehewe binti yetu. Usama akaenda kwa Mtume anamuombea yule binti Bani Makhzum. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Usama, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Usama, huyo mwanamama amefanya ufisadi, ameiba. Wizi ni ufisadi. Kama ilivyo leo tuna wezi wengi, achilia mbali wezi wa mitaani, wezi wa usiku wanaovunja majumba yetu, lakini hata tuna wezi wengine tu wamejaa maofisini humo, wengine mawaziri, wengine ni viongozi mbalimbali, wakurugenzi, makatibu wa taasisi na idara mbalimbali, wezi tu. Hawa nao mafisadi vile vile, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usama anamsemesha Mtume kumwombea mtu fisadi aliyeiba. Mtume anamuuliza Usama, atashfa'u fi haddi min hududillah? Usama, wewe hivi unataka kumwombea mtu asamehewe katika adhabu mojawapo miongoni mwa adhabu za Allah, kwamba ziachwe juu yake, wakati unajua adhabu ya mwizi ni kukatwa mkono? Thumma qam, kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama, faqtatab, akatoa hutuba mbele ya waumini, anawaambia ayuha nnas, enyi watu, enyi watu nyinyi, innama, hakika mambo yalivyo, ahlaka alladhina kanu min qablikum, yaliwaangamiza wale waliokuwa kabla yenu. Annahum, yaliyowaangamiza ni kwamba wao kanu, walikuwa, idha saraka fihim sharifu tarakuhu, anapoiba kati yao mtu sharifu, mtu mtukufu, mtu anayetoka katika kabila la bani fulani na bani fulani, lakini mtu anayemuhusu mkubwa fulani, tarakuhu, wanamwacha. Wa idha saraka fihim dhaifu, na anapoiba kati yao aliye dhaifu, ambaye hatoki katika kabila tukufu, hana uhusiano na kiongozi yoyote au mwinyi yoyote au mkubwa yoyote, aqamu alaihi alhadda, wanasimamisha juu yake adhabu. Mtume akaapa, wa aimullah, na muapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau anna Fatimata binta Muhammad, lau Fatuma binti yangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam saraqat, ataiba, laqata'tu yadaha, nitaukata mkono wake, bila kujali ni mtoto wa Mtume. Tujiulize, watoto wangapi wa mawaziri ni wezi, lakini walevi, vibaka? Watoto wangapi wa wakubwa? Watoto wangapi wa viongozi tabia zao mbaya, wamefanya maovu mengi, bali wamefanya jinai nyingi, wengine wameua, lakini wameachiwa tu kwa sababu ni watoto wa wakubwa, kwa sababu watoto wa wakubwa hawa.
Lakini Mtume hakuwa hivyo, anaonyesha mfano. Anasema Fatuma binti yangu lau ataiba nitakata mkono wake bila kujali ni mtoto wa Mtume. Je, wewe unafanya hivyo? Muislamu, mara ngapi umekera tabia za watoto wako? Lakini mara ngapi umekwenda polisi kusema uongo kumtetea mtoto wako? Unamjua ni mhalifu mtaani, mtoto wako kibaka mtaani, TV za mitaa za majirani ameiba yeye mtoto wako, lakini wewe ndio wa kwanza kusema mtoto wako anasingiziwa, mtoto wako anazuliwa, mtoto wako ana tabia njema, huku ukijua mtoto wako mwizi tu, mwizi. Je, wewe ukifanyiwa hivyo utaridhika? Mtume anasema ahbib ma tuhibbu lina ahbib li akhika ma tuhibbu li nafsik, mpendelee ndugu yako yale ambayo unaipendelea nafsi yako kutendewa. Takun mu'mina, utakuwa mwaminio wa kweli, ndipo utapokuwa mwaminio wa hakika. Yale yasiyokupendeza usimtendee mwingine. Anasema Mtume, wewe utakuwa ndio mwaminio wa hakika. Ibadallah, fa alaina alla nujamila ahad, ni juu yetu tusiwe na tabia ya kumpamba yoyote yule. Idha raaina mufsida, tutakapomuona kwamba yeye ni fisadi, yastaghilu alwadhifa, anatumia cheo chake, awil muassasata, au taasisi yake, yahtal, anafanya ujanja ujanja hivi, yartashi, anapokea rushwa, au yasriq, au anaiba, au yafal aya surati min suwari alfasad, au anafanya aina yoyote katika aina za ufisadi. An nablugha anhu ma'dhira ila Allah, kumfikishia udhuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata la yanzila bina aladhab, ili isije ikatushukia adhabu. Afadhali adhabu ya duniani. Je, leta picha, imefika siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu anakuuliza wewe, vipi ulimpamba mtu fisadi? Vipi wewe kazi yako ulikuwa unampamba mtu fisadi? Jamaa yako ulikuwa naye ofisi moja, taasisi moja, shirika moja, alikuwa mwizi, lakini mbona ulikuwa wewe ndio unampamba pamba hivi? Nasema watu wanamuonea tu bwana, huyu hawezi huyu, huku ukijua ni mwizi. Ima alikugawia alichoiba au hakukugawia, lakini ulijua kwamba ni mwizi. Vipi ulimpamba? Anza sasa kujinasua katika mtego huo. Anza sasa kujinasua wewe katika mtego huo wa kuwapamba watu waovu. Anza. Fa indama naskut anil mufsidin, hivyo tufahamu tutakapowanyamazia watu mafisadi, wala nablughu anhum wala nanhahum, hatuwafikishi nasaha waache ufisadi, wala hatuwaonyi wakaacha ufisadi, wala narfau amrahum, na wala jambo lao hatuwapelekei wahusika kwa ajili ya kuchukua hatua, wanaturukahum, na tukawaacha, wanaskutu anhum, na tukawanyamazia, wanujamiluhum, na tukawa kazi yetu ni kuwapamba tu. Fa innal balaa, basi tuelewe balaa la Allah subhanahu wa ta'ala sayanzilu bina jami'an, litatushukia sote kwa pamoja. Hata lau kana min akbari almas'ulin, hata ikiwa wewe ni katika wale viongozi wakuu wanaobeba majukumu, muda wa kwamba unaelewa watu wako ni mafisadi na huwakatazi, basi balaa la Mungu likishuka na wewe litakukuta. Ibadallah, hutuba inaendelea kutuambia fayanbaghi alaina, taikana juu yetu an nuhariba alfasada sirran wa jahra, ufisadi tuupige vita kwa siri na dhahiri, bijamii aswar, kwa namna zote za ufisadi na kwa namna zote za kupiga vita, wa bijawami alwasail, na kwa kutumia nyenzo ya aina yoyote, lazima ufisadi tuupige vita. Wa alla nujamila ahada, na kwamba tusimpambe yoyote. Wa an nauda, na tuhesabu kwamba ufisadi hadhihi hu karithatun wa musiba, ni janga na ni msiba. Idha nazala albala'u, balaa likishuka, fa innahu ya'ummu saliha wa talih, balaa humwenea aliye mwema na aliye muovu. Ummul Mu'minina Zainab bintu Jahshi, mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mama huyu Mwenyezi Mungu amuye radhi, siku moja anamwambia Mtume mume wake, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, nuhlak, hivi tutaangamizwa, tutahilikishwa na Mwenyezi Mungu? Wa fina salihun, hali kati yetu wako watu wema, wako watu wema.
Alafu tuangamizwe kwa sababu tu kuna watu mafisadi wamefanya ufisadi? Qala naam, Mtume akasema ndio. Idha kathura alkhabath, uchafu ukizidi, basi balaa likishuka halichagui mwema wala muovu. Na kwa hiyo unyamazie haki. Mafundisho ya dini yanatuambia asakitu anil haqi, mwenye kuinyamazia haki huku akijua ni haki, shaitanun akhrasun, huyo ni shetani bubu, huyo ni shetani bubu. Kwa hadithi ya Mtume, duniani leo kuna mashetani bubu wangapi? Waislamu, leo katika miji yetu na nchi zetu tunao mashetani bubu wangapi? Kwa pande zote, hata katika dini humu wamo mashetani bubu. Kiongozi anafanya mambo ya hovyo hovyo, wanakaa kimya tu, hawasemi. Mashetani bubu hawa. Huko kwenye serikali huko ndo haisemwi. Ibadallah, enyi waja wa Allah, hutuba inatuambia innal ifsada, hakika kufanya ufisadi, sa'yun dani'un, ni jambo baya, wa amalu radi, na kitendo kibaya, wa khuluqun wadhi', na ni tabia mbovu, tabia inayomwangusha mtu, kumshusha hadhi na cheo chake. Yunafi alfitra, ufisadi ni tabia inayopingana na asli ya umbile la mwanadamu. Wa yughdhibu rabba, ufisadi unamghadhibisha, unamfanya Mwenyezi Mungu aghadhibike. Wa yusri ajyal, ufisadi unaharibu kizazi. Wakianza mafisadi, basi kila kizazi kitakachokuja nacho kitakuwa ni kizazi cha mafisadi tu, kwa sababu kimerithi ufisadi kutokea kwa wale waliowatangulia. Kila anayekuja atakuwa fisadi tu, fisadi tu. Wa yuhtimu al-amal, na ufisadi unaondoa matumaini, unawafanya wananchi wanakata tamaa. Wa yumahidu tariqa ila khizi dunya, na unaweka njia ya kwenda kwenye fedheha ya duniani, wa adhabi al-akhira, na adhabu ya akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina, hakika wale ambao jaza'u alladhina yuharibuna, innama jaza'u alladhina, hakika malipo ya wale ambao yuharibuna Allah wa rasula, wanayempiga vita Mungu na mtume, wanazipiga vita sheria za Mungu, hawataki kuzifuata, wanapiga vita mafundisho ya mtume. Kutofuata mafundisho ya Mungu ni sawa na kumpiga vita Mungu, na kutofuata mafundisho ya mtume ni sawa na kumpiga vita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mungu anasema hakika hao ambao wanaompiga vita Mungu na mtume, malipo yao wasauna fi ardhi fasada, na wakafanya haraka kufanya ufisadi katika ardhi. Mungu anasema malipo yao an yuqattalu, kwamba hao wanatakiwa wauliwe, ndio adhabu yao kidini, wanatakiwa wauliwe, au yusallabu, au wasulubiwe, au tuqata aydihim wa arjuluhum, au ikatwe mikono yao na miguu yao, min khilaf, kwa kutofautisha. Akikatwa mkono wa kulia akatwe na mguu wa kushoto, akikatwa mkono wa kushoto akatwe na mguu wa kulia. Au yunfau min al-ard, wahamishwe kutoka katika ardhi, wahamishwe kutoka katika mji huo au nchi hiyo. Dhalika lahum khizyu, hiyo ndio fedheha kwao, fi dunya, duniani. Lakini kama haitoshi, walahum fil akhirah, na watapata akhira adhabun adhim, adhabu kubwa. Mtu yeyote fisadi, Mungu amemwandalia adhabu kubwa akhira. Hata kama duniani ataona ananufaika, ameibaiba hivi, kajenga jenga majumba na miradi chungu nzima, amekuwa tajiri. Hata kama atajiona hivyo, utajiri wake si ishara kwamba ni mtu mwenye salama mbele ya Mungu. Wala mtu akiwa lofa haimaanishi kwamba ndio mtu mwenye hatari mbele ya Mungu. Ipo hadithi ya Mtume sallam, alipokwenda kutembelea motoni alikuta matajiri na wanawake ndio wamejazana. Sawa. Lakini alipokwenda peponi alikuta makabwela ndio wengi mafukara. Wengi watu wacha Mungu. Kwa fukara lini angekula rushwa, lini angefanya biashara ya riba, na yeye alikuwa lofa. Alikuwa fukara.
Wamejazana ndani ya pepo. Ibadallah, wasailul ilaj, nyenzo za kusaidia kutibu gonjwa hili la ufisadi. Mimma yusahilu ala man waqa fil fasad, katika mambo yanayompa urahisi yule amekushaingia katika tabia ya ufisadi, amekushaugua ugonjwa wa ufisadi, arrujuu anhu, ili aweze kuacha. Alawwal itibaru alkafaa fil ikhtiyar, kuzingatia kafaa, hadhi, personality, kwamba kumshushia hadhi katika jamii kwamba huyu mtu fai. Tunapochagua watu kutoa ushahidi na nini, basi tunatazama huyu fisadi, wewe pembeni, wewe huna sifa ya kuwa shahidi, huna. Pili, atahdhir min kasbi almal. Jambo la pili ni kuwa na tahadhari kutokana na kuchuma mali min ghairi hillihi, kutoka katika njia isizokuwa za uhalali wake. Wa thalith, jambo la tatu, atahdhir min arishwa, kuwatahadharisha watu na tabia ya rushwa. Warabi, manu almas'ul min at-tijara, manu almas'ul min at-tijara ni kuzuia kuhusu biashara ambazo zina utata utata hivi. Tano, inshau diwanu lilmuraqaba wa taftish, kuanzisha faili maalum kwa ajili ya kuchunguza mali za watu, kutafiti huyu kapata wapi mali, amezipata kwa njia gani. Asema hapo tutapunguza. Na ndio maana zipo tume maalum zinazoundwa. Ni jambo zuri, Uislamu umeagiza kufuatilia mienendo ya viongozi. Kiongozi huyu ana tabia gani? Lakini ye mbona tajiri, kapata utajiri vipi? Lakini tatizo hao nao wakichaguliwa wanahongwa, alafu hawasemi kweli. Wanakuwa ni watu wanaohongeka kwa sababu hawana hofu ya Mungu. Wakati wanapotekeleza jukumu lao hawamuogopi Mungu. Hamu yao ni shibe ya matumbo yao tu. Lazima watahongwa, watasema uongo kwamba tumegundua mali yake safi, tunao ushahidi, kumbe muongo mkubwa, kaibia serikali, kawaibia wananchi wa nchi yake. Wananchi wanateseka, lakini yeye anatajirika tu. Ibadallah, inna lal muslimin, hakika ni juu ya Waislamu, an yas'au liislahi qulubihim, wafanye juhudi ya kutengeza mioyo yao. Hawezi kuwa fisadi mtu fisadi, ila kwanza moyo wake uugue, moyo uugue. Ukimwona mtu fisadi, hii ni tafsiri kwamba moyo wake una maradhi, moyo wake umeugua. Kwa nini? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ala fahamuni, inna fil jasad, hakika katika kiwiliwili cha binadamu, mudgha, kuna kipande cha nyama. Idha saluhat, kinapokuwa safi kipande hicho cha nyama, saluha jasadu kullu, mwili wote unakuwa safi. Moyo wako ukiwa safi, mikono haichukui mali za ufisadi, mikono haiibi, haipokei rushwa, haipokei riba, kwa sababu moyo uko safi. Wa idha fasadat, na kipande hicho cha nyama kikiharibika, fasada jasadu kullu, mwili wote unaharibika. Ala fahamuni, wahia, na kipande hicho cha nyama, alqalbu, ni moyo. Kwa hivyo jambo muhimu ni juu yetu kwanza kutengeneza mioyo yetu ili iwe safi. Mioyo ikiwa safi, basi viungo vyote vitakuwa safi. Lakini mioyo midamu itabaki na maradhi, basi na mwili mzima utaugua, kila kiungo cha mwili nacho kitaugua taratibu. Ni juu yetu kufanya hayo, waslahi niyatihim, na kutengeneza nia zetu. Mimi naajiriwa, mimi nimeteuliwa katika kazi fulani, basi nia yangu mimi ni kufanya mema, nia yangu ni kuwatendea watu wema watakaokuwa chini yangu, lakini nia yangu ni kujipatia kipato cha uhalali. Waslahi amalihim, na kutengeza matendo yao yawe matendo safi. Waslahi masiratihim alhayatia, na kutengeneza mienendo yao ya maisha, iwe siasia ya kisiasa, waktisadia na ya kiuchumi, wa idaria na ya kiidara. Islahan Kutengeza ambako yanbaithu min qulubi mukhalliswa, kunachimbuka kutoka katika mioyo yenye ikhlasi, wa anfus mu'mina, na nafsi zenye imani, wa arwahun zakia, na roho zilizo safi, tasa, zinazofanya juhudi lilislah, kwa ajili ya kuleta maslahi, raghbatan fil islah, kwa ajili ya kupenda kuleta maslahi, raghbatan fi ruqi, kwa ajili ya kupenda kupandisha hadhi ya nchi yake, hadhi ya ndugu zake, jamaa zake na yeye mwenyewe kwa ujumla. Lakini raghbatan fil izza, kwa ajili ya kupenda kupata nguvu, wa raghbatan fil karama, na kupata heshima pia. La tas'a lislahi wa tunadi bih, kwamba wewe usitangaze kuleta maslahi, lakini tukikutazama wayabqa mujarrad shi'aratin jawfa, unabaki wewe ni kama bua tu ambalo liko wazi tu, mdomo wako unaimba siku zote kupiga vita maslahi, lakini tukikutazama wewe ndio fisadi mwenyewe. Wa ibaratun kharqa, maneno yako yanabaki ni maelezo tu tupu. Thumma yumarisu alfasad, kisha wewe mwenyewe unafanya ufisadi. Wa yuaqiru alfisq, na unafanya nini uovu. Wayastamiru dhulm, na dhulma inaendelea. Faulaika, hao watu wenye tabia hizo, aqibatuhumul khusranu fi dunya wal akhirah, mwisho wao ni kupata hasara duniani na akhira. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, wallahu ya'lamul mufsida minal muslih, na Mwenyezi Mungu anamuelewa mtu fisadi, anamjua, na anamjua mtu mwenye kuleta maslahi pia Mungu anamjua. Mwenyezi Mungu twamuomba atujalie wewe na mimi tuwe miongoni mwa watu wenye tabia ya kupenda kuleta maslahi kwetu wenyewe na kwa jamii zetu kwa ujumla. Mwenyezi Mungu atukinge, asitujalie kuwa katika kundi la watu mafisadi. Twamuomba Mwenyezi Mungu atupe katika dunia wema na akhera atupe wema na atukinge na adhabu ya moto. Ndugu zangu Waislamu, hii ndio hutuba yetu ya leo. Penda niilete hutuba hii kwa sababu hali ni mbaya katika jamii, katika dini na hata nje ya dini hali ni mbaya. Ufisadi umepita kiasi, watu wamekuwa mafisadi kupita kiasi, hawana oga, hawamuogopi Mungu, yuko tayari kudhulumu, bora tu yeye tumbo lake limeshiba, yeye na familia yake, hata kama maelfu kama sio mamilioni ya wanadamu wataadhibika, watapata shida, watakufa njaa, watataabika na maradhi, yeye hajali, muda wa kwamba yeye kisha nufaika basi kamaliza, kwamba hiyo ndio hamu yake kuu. Mwenyezi Mungu twamuomba waliokushaugua maradhi hayo awaponye, na wale ambao hawajaugua Mungu awakinge wasiugue maradhi ya ufisadi. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.